Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Bana, tunaelekea kwenye tamasha la Nandy Festival 2021. Habari yako kwanza Nandy?
Salama, mambo.
Fresh tu, umependeza sana Nandy.
Nashukuru.
Mambo ya kufunga nini hayo? Unaitaga nini style sasa?
Style tu.
Haina jina.
Haina. Yeah.
Nandy, huwaga una designer kabisa special au wewe mwenyewe ukikaa unaangalia okay, na shemeji akipitisha mambo yanakuwa yameisha?
Wenyewe lazima uweke shemeji. Yeah, designer wapo, sometimes naweza nikaona kitu mtu kapendeza nikakiiga kama kilivyo ili mradi na mimi nipendeze. Yes.
Zungumzia hapo kwenye swala umesema kwamba unaweza ukaiga kitu cha mtu fulani ili nawe upendeze. Uwaga ushawahi kuiga vazi la mtu fulani alafu ukatoa credit kwa sababu wewe as a celebrity ukivaa vazi la mtu fulani labda ku appreciate ule ubunifu ambao umeufanya?
Hasa uzuri au ubaya naiga nje nje. Kwa hiyo so hata siwezi kuanza kusema jamani fulani, unakuta ni page tu labda ya mamodo na nini. Yeah.
Okay, leo tumekuja hapa Clouds Media Group. Pengine kwa ufupi tu wanataka kufahamu hii partnership ambayo mmeingia na Clouds iko vipi?
Kama ulivyosikia pale, it's official, tuko partnership na Clouds kwa ajili ya Nandy Festival, matukio yote, kurusha live, promotion kwa ujumla, licha tu ya blogs na kila kitu, lakini when you talk about radio, kama radio iwafikia watu mbalimbali mikoani na vitu kama hivyo, yeah.
So sasa hivi official kila kitu watahusika Clouds kuhusiana na promotion ya kila kitu kuhusu Nandy Festival.
Yes.
Na vipi kuhusiana na local radios ambazo labda mfano unaenda Kigoma kuna radio za Kigoma. Hiyo fursa ipo pia labda nao kushirikiana na wewe katika Nandy Festival?
Yes, ni lazima. Lazima tushirikiane nao kwa sababu ya kumgusa kila mmoja na kumfikia kila mmoja.
What's so special kwa Nandy Festival 2021?
A lot, a lot. Watu wakae karibu na digital platforms hizi tulizozitamka, especially pia kwenye page yangu kuna vitu vingi sana vizuri. Yeah.
Nandy Festival ishawahi kufanyika Dar es Salaam?
Haikuwahi.
Kwa nini Dar es Salaam umekuwa ni mji mgumu sana? Nandy umekuwa ukizunguka mikoani huko, ukimaliza unarudi Dar unatulia. Watu wanachukulia Dar es Salaam kama mji wa kibiashara ambao ukianzia tamasha lako linafanya vizuri sana. Lakini wewe umekuwa ukikimbia sana Dar es Salaam.
Watu wengi mbona wamefanya sana matamasha Dar na wamefanya vizuri. Ukizungumzia Clouds, ni matamasha mangapi yamefanyika Dar na wametusua nayo? Kwa mfano Kofia ametoka tu juzi juzi na ilikuwa amazing kabisa. I think it's just a matter of time kujipanga na vitu kama hivyo. Yeah.
Hii 2021 sasa itakuwepo Dar es Salaam?
Yeah, lazima.
Kuna chochote update mpya kwenye mikoa labda? Mara ya kwanza tuambia ni mikoa 7, right? Kuna update yote labda kuna mkoa mwingine watu wamependa, labda kuna mabosi wameongeza mpunga bwana tufike kwenye mkoa wetu.
Tuombe Mungu, lakini official ni hiyo ambayo tumeipitisha. Kikiongezeka chochote kile tutaongeza, why not? Tuna muda.
Kuhusiana na update ya wasanii mpaka sasa ushafanya consultation na wasanii wangapi kuhakikisha kwamba wanaipendezesha Nandy Festival?
Wote ambao wanaenda wataanza na si Kigoma, wote wako in the same picture, na wengine washaanza mazoezi. Yeah.
Katika utabiri ambao nimeona watu kwenye mitandao ya kijamii wanajipa asilimia nyingi sana utamwona Alikiba kwenye Nandy Festival kwa sababu ushafanya naye kazi, lakini pia Kigoma ni nyumbani kwao.
Sijui kani ni yeye tu kwao ndo Kigoma. Wako wengi.
Umeshafanya naye collab unajua.
Of course, yes. Tuombe Mungu, ni kitu kikubwa Alikiba kiwepo. Ni kikubwa sana. Yeah.
Tutoke kidogo kwenye Nandy Festival. Nandy, unazingatia kitu gani zaidi kwenye first date?
First date. Nishasahau mambo ya first date.
Picha jana zimesambaa sana kwenye mitandao ya Instagram, Snapchat, umepost wewe mwenyewe kitu kama hicho. Huko unasema kwamba nini date masuala nini, afu unakaa kuna mwanaume pale.
Mimi?
Maana hujaona.
Wapi umeona? Nimepost wapi?
Instagram, Snapchat mambo ametoka Snapchat huko amekuja mpaka Instagram.
Snapchat ya nani? Ya kwangu? Wewe unajua Snapchat yangu?
Sio wewe. Wewe sio wewe nani?
Mimi nina muda sijaingia Snapchat.
Wewe nani unakanusha zile picha sio za kwako na uhusiki?
Nina muda sana sina Snapchat. Simu yangu iko wapi? Ngoja, sina hata application ya Snapchat. Hizo fan pages.
Kwa watu wakahisi kwamba labda pengine Nandy yuko kwenye mahusiano mengine sasa hivi baada ya kuonekana yupo mbali mbali sana na BILLNASS.
Sipo kwenye mahusiano ya sijui mengine, si niko kwenye mahusiano yangu, mahusiano.
Yale yale. Mpaka saa watu wakaconnect dot.
Saa nani?
Ya BILLNASS.
Okay. Okay.
Una ni njia nzuri sasa hivi kuweka mahusiano yako private, yani yanajulikana kwamba Nandy labda yuko na fulani, lakini mambo yako mengine yote ngoja muziki kwanza uende mbele zaidi kuliko show off na mwanaume wangu.
You're talking my language now.
Ndio hivyo sasa hivi.
It is what it is.
Si ni mpya?
Nimefurahi sana alipokuwa anadadavua wimbo wa Billnass, hasa kwenye engo ya kicheche na nini, ukawa umedadavua kwamba alikuwa anazungumzia wewe sio kicheche, ndio maana muko stili na Billnass.
Wewe unapenda kunichota eti mimi sio kicheche ndio maana niko still na Billnass. Nimeongelea nyimbo inamaanisha nini? Yaani kawagusa vicheche ambao wanawasumbua wanaume zao na nini ukisikiza nyimbo, lakini sio nyimbo ambayo nimeimbiwa mimi.
Labda nani tuibie siri tu ndogo. Imekuwa ni ngumu sana kwa vijana kwa rika letu sisi ku maintain kwenye mahusiano kwa muda mrefu. So special kwa Nandy na Billnass mahusiano yao kwa muda mrefu zaidi nini?
Unanichota sana. Mimi naona siongelei mimi, wapo ambao watu wanakaa sana kwenye mahusiano. I think kuelewana. Be a friend with someone, kuwa ni marafiki kwanza kabla ya kudate, kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa, ngoja tuache kupumzika. Au Yasini una mpya?
Na imetosha, amezungumza vitu vingi sana.
Salimie mwenye saa.
Labda.
Jamani.
Ndo kidogo nyimbo kana rekodi nikaa natoa, watu wakiingia akiangalia nyimbo za zamani zipo za miaka hiyo ambazo nilishaimbaga hadi na Duli, nyimbo inaitwa Wivu, lakini haikuwahi kupata hiyo airtime kubwa sana. Yeah.
Okay. Sasa ni wakati gani ambapo ulisema nachukua uamuzi wa kuingia B-Band?
Kwa sababu nilivyokuwa naimba, mtu akija studio akisikiza anasema huyu mtoto kisauti cha kitoto anaimba kama mtoto afa anaimba mapenzi. Kwa hiyo ilikuwa inanikera, yani naona nifanye nini niwe na sauti ya kikubwa. Kwa hiyo nika naweza nifanye nini ili na mimi niwe na sauti ya kikubwa. Kwa sababu unajua ili sauti ikomae unahitaji mazoezi. Na mazoezi ya wewe mwenyewe tu nyumbani kwamba uimbe hautafika. Cha msingi tafuta bendi. Ukiwa unaimba bendi at least hata mwaka mmoja sauti itakomaa tu, utakuwa una sound kama mtu mzima. Kwa hiyo nikaanza kuulizia kuhusu bendi, nikaambiwa kuna B band ya Banana Zorro. Nikamwambia dada yangu anisaidie kwenda kutafuta. Alivyoitafuta tukaipata siku hiyo, tukaenda yani wanapopiga. Tukaenda kuangalia. After that tulivyomaliza, dada yangu akaanza kuongea na Banana, mdogo wangu anaimba sio ni nini, na akamwambia mwite mazoezi kesho aje. Nilipopelekwa kwenye mazoezi nikafanywa pale audition na Banana, nikaimba Malaika, Malaika, akaniambia unafaa, hamna shida, anza kazi. Kwa hiyo ndo nikaanza kuimba B-Band hapo. Yeah.
Okay, kuna wakati nikuta unafanya mazoezi THT.
Yeah.
Na sasa ulifikaje kule?
Nilivyokuwa kwenye Banana Zorro Band, kuna rafiki yangu anaitwa Chris, alikuwa naye ni mtu wa mitandao kwa hizi competition. Unajua miaka nyuma kidogo kwa kuna competition, matamasha haya. Kwa hiyo ilitokea tamasha la Techno on the stage. Akaniambia tu twende tukajaribu, kwa sababu sisi wote tuna ndoto ya kuwa solo artist, sio watu wa kuimba tu bendi. Na mimi lengo langu kweli ilikuwa nikomaze akili, lakini nirudi kwa solo artist. Akaniambia I think uko vizuri, unaweza kwenda kwenye mashindano sasa hivi, tuende. Nikamkubalia, lakini we take that serious, nikaona maana mashindano sitaweza. Afu tena kanitajia Nigeria, nikaona ni ndoto. Nilipofika asubuhi naona napiga simu kweli, yani amka amka amka, na mimi nilikuwa nishakata tamaa, naona ni mbali, kwanza ni mjini. Akaniambia amka, nakuja kukupitia. Kweli akaja kunipitia, tukaenda. Uweza amini Mungu alikuwa amepanga. Yeye alikuwa ananiinsist akashindwa, mimi nikapata. Nikapita, nikaenda Nigeria. Nadhani watu wengi waliona hayo mashindano, nikawa first runner up, mshindi wa pili. Wa kwanza Nigeria, wa pili mimi, wa tatu kutoka Kenya. Nilivyorudi sasa ndo nikaona okay, nikamfuata Banana nikamwambia I think now nataka kuwa solo artist, naomba niende nikatafute risk yangu. Akaniambia nikushauri kitu, kwa sababu ya kipaji chako kuna THT, kuna Bosi Ruge, try kwenda Clouds kutafuta ili uingie THT. Ndipo nilipomwambia Dully Sykes anisaidie kwa ajili ya Bosi Ruge. And then wakanipa connection, nikaja hapa na masidi yangu Clouds ofisini, akasikiliza, akaona haelewi hata nyimbo moja. I remember alivunja CD zangu akaweka.